You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Haya, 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 haya. Hii ngoma hii.
All right, DJ, DJ, DJ.
Hamjambo wana Mombasa, kwa jina naitwa Mohamed Osman, mimi ndio waziri wa Trade, Tourism and Culture Mombasa County. Nawakaribisha hapa Mama Ngina. Hii ni boxing tournament ambayo imeandaliwa na Department ya Tourism, na kwanza ni kuwapongeza sana Department ya Tourism na wote ambao wamehusika kufanya hii hafla ing'are. Yetu tu ni kuhakikisha ya kwamba katika ile strategy ya boost tourism tunaita kitu sport tourism. Ndio sababu leo tuko na boxing hapa, juzi tulikuwa na swimming hapa, so nawakaribisha sana, karibuni. Kwa hivyo
Haya, Mombasa hoye! Haya, asanteni sana. Mimi yangu ni kupongeza Mheshimiwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, gavana wa jimbo hili la Mombasa, na kumpongeza sana Mheshimiwa Mohamed Osman. Fursa hii leo imeleta watu pamoja, na tulikuwa na that lost glory ya boxing ikifanyika pale Makupa wakati ule. Leo tunaiona inarudi, watu wanakuja kuangalia mambo haya ya boxing. Kitu ambayo nasema kule kwa football tumeona watu kina Didier Drogba ambao tunaambia vijana wetu mtaani, pia nyinyi mnaweza kuwa kama yeye na mkatajirika. Kwa hivyo vile vile kwenye boxing kuna watu kama kina Mayweather ambao leo ni mamilionea katika zile sehemu zao. Pia kwetu inawezekana tukaweza kutoa vijana na wakaweza kufanya sport hii ya boxing wakaweza kuendelea. Kubwa tu nataka kusema, nataka kushukuru na kupongeza County Government of Mombasa wakati huu wa festive season kuona kuwa wameleta watu wote pamoja, na tuwaambia watu wote kutoka tabaka mbalimbali, Mombasa ni mji wa amani, feel free, msherekee wakati huu. Alafu vile vile ile slogani yao ya Explore Mombasa, tunasema hatutaki Mombasa imalizike wakati huu wa festive season alafu mambo yao yameisha. Sports kama hizi, sherehe nyingine na mambo mengine, tunataka tu emulate vile tunaona Zanzibar, ndio tuone vile vile tu reciprocate hapo Mombasa, tuwe katika mwaka mzima watu na watalii wanakuja hapa, biashara zinafunguka na watu na vijana wetu wanaweza kupata kazi. Leo naziombea timu zote ziweze kufanya vizuri. Player bondia wa kwanza ambaye ameingia hapa ulingoni sahihi ni Bradley, yuko hapa anapambana na kijana mwepesi Garang Dima Bior, mzee Fula Ngenge Mayweather wa Jomvu. Pigieni makofi Badi Twalib.
Haya, makofi bana, makofi kwa
Asanteni. Nawaombea wale wote ambao wameweza kufanya kazi hii kwenye Ministry of Tourism, County Government of Mombasa, Inspectorate, maofisa wote wa kaunti ya Mombasa, tunawavulia kofia na tunawaambia tunawasupport kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.
All right, ladies and gentlemen, this is the opening.
A historical match hiyo. Mombasa versus Nairobi, 001 versus 047. Ehe, tunamwona Fula Ngenge pale ameweka, anasema haya, tuanze ngoma.
Huyu Fula Ngenge alikuwa anataka kunionea mimi. Yaani alikuwa anataka ngumi na mimi lakini yuko na size yake sasa. All right. Now, ladies and gentlemen, the winner in this demo right now, according
Mic check one two.
Ndugu wapenzi, hebu tuwapigeni makofi yao kwa mchezo wao. Makofi tena, makofi. Halo Umi, coach Umi, kulingana na sheria, Umi, tafadhali hebu toa hizo gloves, alafu ndio sasa ndio tutangaze mshindi.
Badi ndio mshindi. Wene wimbo.
Sasa ningependa watazamaji tuwapigeni makofi yao katika mchezo wao. Makofi mengine ya Surwa. Katika mchezo huo mshindi kwa pointi ni Mheshimiwa Ali Twalib. Makofi kwake. Yes. Haya ndio mawe ya kuyaona nafikiri.
Haya, wapi kelele ya Jomvu?
Jomvu tu.
All right. Thank you very much, ladies and gentlemen. Thank you very much, ladies and gentlemen. Thank you, Mr. DJ. All right, thank you very much. Now, ladies and gentlemen, we are just about to start. As I